Dakika 90 za game ya Simba dhidi ya RS Berkane, mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, zimemalizika kwa Simba kuondoka na ushindi wa goli 1-0 uliofungwa na Papy Ousmane Sakho dakika 44 ya mchezo. Patrick, wewe ni mwandishi mwandamizi wa michezo na unapata nafasi ya kutazama game ya leo. Kwanza unazungumzaje performance ya Simba?
Ukweli ni kwamba naona kuna kitu ambacho kimebadilika, ingawa niwe muwazi nikiri kwamba kipindi cha kwanza kulikuwa kuna mahitaji ya mabadiliko yafanyike mapema ili Simba waweze kupata ushindi. Tumeona baadhi ya nafasi ambazo zilipotezwa katika maeneo ambayo kusema ukweli ungeangalia substitution iliyofanyika kipindi cha pili, kama wangeweza kuwa na timu ambayo ilikuwa kipindi cha pili wangeweza kupata matokeo. Nakwambia hivi kwa sababu mimi nilikuwa ni shuhuda, nilikuwa Berkane kwenye game ambayo Simba walicheza na RS Berkane ya mzunguko ya kwanza, na kitu ambacho nilikiona katika mchezo ule ni kwamba defense ya Berkane kama itakuwa pressurized, yani ikianza kukabwa kuanzia juu, haiwezi kutulia na mpira. Na nafikiri ndio approach ambayo alikuja nayo mwalimu, ukiangalia kumweka Kibu, kumweka Kagere katika sehemu ya juu, lakini haikuweza kufanikiwa kama vile ambavyo walitaka. Lakini all in all, wanasema matokeo siku zote ni kushinda. Kwa hiyo kwa performance wise hasa ambayo imekuja baada ya goli kufungwa, Simba wamecheza, wamestahili kushinda, ingawa bado wanahitaji kwamba wakiwa na nafasi ya kupata magoli mengi waweze wakitengeneza nafasi waweze kufunga magoli zaidi.
Patrick, viongozi na wachezaji wa Berkane wameonekana kulalamikia maamuzi ya mwamuzi. Kwa mtazamo wako, unadhani mwamuzi alikuwa fair au kuna kitu ambacho hakufanya sawa?
Mara nyingi wanapenda kujiridhisha kiukweli tu, tukiwa tunakaa unaangalia mpira ni tofauti sana na mtu ambaye yuko nyumbani akakaa akaona replay. Kwa hiyo baada ya mchezo nilipata nafasi ya kuja kwenye OB ya Azam kuweza kuangalia, kwa sababu kikubwa ambacho kimelalamikiwa zaidi ni bao la offside lile ambalo RS Berkane walionekana wamesawazisha, lakini ukienda kuangalia replay na uhakika wewe mwenyewe utakuwa umezipata hizo footage, utaona kabisa kwamba mwamuzi alikuwa mshika kibendera, alikuwa sahihi kuonyesha kibendera, na kilikuwa muda mrefu, wakati tu anatoka tayari alinyanyua kibendera chake juu. Lakini pamoja na hayo ni mara nyingi michezo ya kimataifa inakuwa na mbinu nyingi sana, na nadhani RS Berkane approach yao leo hii haikuweza kufanikiwa katika maeneo mengi ambao walikuwa wanataka kucheza, lakini pia uchovu ambao wameupata kutokana na hali ya hewa, kwa sababu wakati mpira unaanza ilikuwa ni nyuzi joto 33, tulipokuja mpaka kwenye saa 12 ukiangalia ilikuwa imeshuka imekuja 30. Kwa hiyo unaweza ukapiga mahesabu hayo ya hali iliyopo, lakini kule Berkane wakati Simba wanacheza usiku na hali ambayo iko sasa kule Morocco ilikuwa inakuja mpaka kwenye nyuzi joto 10 hadi 9 kwa wakati huo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tofauti hii pia imewachanganya. Hamna kitu ambacho umekiona kimeweza kufanyika kwa Berkane kama ambavyo walifanya katika mchezo wa kwanza. Kwa hiyo mimi sioni lawama ambayo wanapaswa kumpa mwamuzi, kwa sababu makosa ya kimchezo yamefanyika karibia maeneo yote mawili, wao wamefanya, Simba wamefanya, lakini kama ni ile la offside watakuwa wamekosea sana.
Unadhani kwa hiyo kwa lugha nyepesi unaweza kusema hali ya hewa ilifavor Berkane nyumbani na hapa hali ya hewa imefavor Simba?
Moja ya kitu ambacho kimechangia kiukweli kabisa, moja ya kitu kule Simba licha hali ya hewa ni timu ambayo ilienda na majeruhi wengi sana kama unakumbuka, na ukimwangalia wachezaji kama Pascal Wawa aliumia Niger akacheza ile game. Ukimwangalia Kanute aliumia Niger lakini akaja akacheza ile game, na ukiangalia safu nzima ya ushambuliaji kwa kuna wachezaji wa majeruhi, lakini hali ya hewa kiukweli kabisa ni moja ya sababu ambazo ukichangia na ile ya majeruhi iliweza kuwakosa Simba katika mchezo ule. Na hapa unaweza kuangalia, hebu angalia wachezaji ambao walikuwa key players kule. Umemwangalia Tuisila Kisinda leo hii, umemwona jinsi ambavyo ameperform. Umemwangalia Baba hakuweza kuingia kipindi cha kwanza, amekuja kuingia kipindi cha pili. Lakini ukiangalia hata movement za mpira ambazo zinaanzia katika beki yao ya kushoto na kulia hazikuweza kwenda vile kama ambavyo wamekuwa wakifanya na kuset na kwenda vile vile hata kwenye set pieces hawakuwa vizuri. Kwa hiyo hali ya hewa ni moja ya vitu ambavyo vimechangia matokeo kwa timu zote mbili.